Barabara ya kifo. Maporomoko ya barabara, ukungu na barabara yenyewe, vyote vinaifanya barabara iliyoko nchini Bolivia inaelekea nchini Bangladesh kuwa ni miongoni mwa maeneo hatari zaidi kuwahi kutokea duniani. Na kama utafika huko, basi utakuwa na 1% ya kubaki na uhai wako huko, wala hata usiwaze kwenda kufanya matembezi binafsi wala utalii wa aina yeyote ule, maana ndo mwanzo wa kupotelea kwenye shimo la hewa. Na kwa takwimu ya kawaida watu wanaofariki katika hilo eneo usiku na mchana sio chini ya 2000. Afu tena usije ukapeleka chombo chako cha usafiri wa aina yeyote ule, iwe gari, baskeli, usafiri wa aina yeyote ule, maana ni hatari, ni hatari. Wala usije ukapeleka miguu yako. Kiingereza wanasema that is a dangerous place. Kisiwa cha nyoka, fukwe ya Brazil. Ilha de Grande, hilo ndo jina lake maarufu. Huko kuna kila aina ya majoka. Eneo la watu karibu na kisiwa cha Ilha da Grande. Karibu na kisiwa hicho, eneo ambalo ni makazi ya watu, palitokea na msiba. Watu walipoteza mtu wao wa karibu. Alikuwa ni mkazi wa eneo hilo ambaye kazi yake ilikuwa ni uvuvi. Yeye siku moja alivua karibu na kisiwa cha Ilha da Grande. Matokeo yake kumbe ndo alikuwa anavua karibu na shimo la hewa. Alipotelea huko, ulirudi mwili tu. Nyoka wengi kama mchanga wa bahari, ni hatari. Serikali ilipiga marufuku kwa mkazi yeyote ule aliyeko Brazil, raia yeyote wa Brazil ama mtalii yeyote kufika katika kisiwa cha Ilha da Grande. Bermuda Triangle. Hili ni eneo la pembe tatu ambalo ni makazi ya shetani ama dragon hatari kwa kutokea duniani. Wengi anasema huyu anaitwa ni Ibilisi mjalana ama mke wake ambaye anajulikana kama Lilith, binadamu wa kwanza wa kike kuumbwa na Mungu. Hii ni sehemu ya bahari ya Atlantic ambayo kwa karne zote ni tishio. Yupo aliweza kuizunguka dunia mwanafalsafa na mwanasayansi Christopher Columbus. Christopher alijitahidi sana kuizunguka hii dunia kwa asilimia kubwa, na alijitahidi sana kiukweli, naweza nikampa 98, maana aliweza kuzunguka karibu maeneo yote ya hii dunia. Siku moja katika mapito ya Christopher Columbus, yeye pamoja na wafuasi wake, chawa wake, walipita katika eneo hilo la Bermuda Triangle. Kilichotokea ni Mungu niachie roho yangu, wakapona kwa masiala. Christopher Columbus alisurprise dunia, alishangaza dunia kwa lugha rahisi inayoeleweka kwa Watanzania. Wazungu wanasema that's the game of life. Kama utaenda katika hayo maeneo utakuwa unacheza game of life. Wazungu wanasema game of life, maana yake ni mchezo wa kifo, yani maisha na kifo. Maeneo hatari zaidi duniani. Nimekuletea maeneo matatu tu, na hii ni sehemu ya kwanza. Ulikuwa ni Francis Mechad aka Lil Carlo. Utanipata Facebook kama Karne to Karne, YouTube andika Karne to Karne Story, andika Karne to Karne Twitter. Tupo sehemu zote, social media zote, mitandao yote ya kijamii nipo. Don't play game of life.